Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuandika kitabu changu cha tatu kinachoitwa Kupoa Hadi Kuanguka kwa Upentekoste. Na nitaanza na andiko la Injili ya Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni semavyo yule kadhi dhalimu. Je, Mungu hata wapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki yake upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Nimesoma somo hili kulingana na somo letu la kwenye kitabu changu hiki ambacho ninakiandika nakiwa kiwandani sasa. Moja ya mambo ambayo yanapelekea kanisa la Kipentekoste duniani kuanguka, hasa katika bara letu la Afrika ambayo ni sehemu ambayo nimeifanyia experience. Mambo yale ambayo yanafanya kanisa yanaanguka, nitazungumzia kipengele kimoja leo. Cha kwanza, kipengele cha kwanza leo ambacho kinaitwa kufundishwa umuhimu wa madhehebu na kutukuzwa kwa madhehebu, mfano wa Kristo au zaidi ya Kristo. Hii ndio hatari ambayo imeonyesha kwamba kanisa imeipelekea kanisa kuanguka. Katika miaka ya nyuma, Pentekoste walikuwa na Wapentekoste walikuwa na umoja sana. Tulikuwa wamoja, hakuna aliyejua dhehebu la mwingine. Hatujuani sana kwa dhehebu, hatujulikani sana kwa dhehebu. Tulikuwa tunajulikana sana kwa Upentekoste. Tulikuwa tunakutana kwenye mikutano ya pamoja, tunaomba pamoja, tunashirikiana. Na bidii kubwa ya Pentekoste duniani ni kuomba na kushuhudia kurudi kwa Yesu, jambo ambalo lilichukua sana watu wengi kuja kwenye wokovu na kuacha dini zao. Na tulikuwa na ujasiri na uhodari mkubwa. Lakini kwenye miaka ya 80 hivi mpaka kwenye miaka ya 80 mpaka 85, jambo hilo lilianza 80, 85 lilikuwa linaendelea kukua mpaka ilipofika mwaka wa 92 lilikuwa limekomaa kabisa. Watu walikuwa wanahubiriwa umuhimu wa madhehebu yao ya Kipentekoste kuliko umuhimu wa Kristo na kwa kanisa lake. Watu wakashika sana hilo. Upentekoste ukaanza kumeguka. Kwa utasikia huyu anasema mimi ni wa dini fulani, na anaitukuza, anaipamba, anaieleza, inapata nguvu zaidi ya Kristo, mpaka watu wakaona hii ndio dini hii, hii ndio dini hii. Watu wakaijua zile dini kuliko hata kumfahamu Kristo. Mtu mchanga badala ya kufundishwa kulia wokovu, namna ya kutembea na Yesu, anafundishwa kuijua hiyo dini na ubora wake, na anaieleza kuliko anavyoweza kumweleza Kristo. Jambo hili laathiri sana. Jambo hili linatimiza unabii huu ambao Yesu anausema katika mstari huu wa 8. Anasema katika mstari wa 8 Yesu anasema, na waambia atawapatia haki upesi. Katika B, walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Kwa sababu baada ya meguko huu wa Kipentekoste vikazaliwa vidhehebu vidogo vidogo vya Kipentekoste. Utasikia ministry, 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 hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani. Kanisa likameguka. Sasa watu wakaanza kusaka heshima na maisha duniani. Kanisa likaendelea kufa pole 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 mpaka hatua tulipofikia sasa. Sisi hatujulikani tena kwa Upentekoste, tunajulikana kwa madhehebu yetu zaidi. Watu wanajulikana kwa madhehebu, watu wanajulikana na heshima nyingi ya dokta fulani, dokta fulani, profesa fulani, na idadi ya watu, mambo kama hayo. Watu wanajivunia ule uwezo wa kiuchumi. Mambo ya kawaida kabisa ya ulimwengu ndio yanayochukua nafasi.
Je, kanisa liko wapi? Wito wangu kwa ndugu zangu wa Pentekoste ni kwamba wakumbuke ile injili ya ufalme tuliohubiri miaka yote, ya kwamba Yesu karibu atarudi. Na huu ndio ukweli. Yesu Kristo yu malangoni. Yesu karibu atarudi kulichukua kanisa, lakini silioni, kwa sababu kinachoonekana sasa ni madhehebu zaidi. Kila mmoja anajivunia, ujuzi umezidi kabisa. Kila mmoja anaona ameelewa, kila mmoja anaona na kitu bora sana. Na utafikiri kule mbinguni tukifika kuna mgawanyiko huo. Yesu Kristo atakuja kwa ajili ya bibi harusi, kanisa lake. Yesu atakuja kuliangalia kanisa takatifu, atakuja kulichukua kanisa takatifu. Lakini kwa hali ya sasa watu wametengana, majivuno makubwa na hali ile ya kwanza ya kanisani, watu wakiingia wanapata muda wa kuabudu, muda wa kusifu, imeisha. Watu wanakutana kanisani, ile hali ya zamani, watu wanashuhudia mitaani, imeisha. Kwa sababu ukitaka kuzima moto ili uuzime, sio lazima ulete maji, sio lazima ulete mchanga. Ukitenganisha zile kuni zenye moto, umemaliza kazi. Huwezi tena kupika chakula, huwezi. Kwa sababu ukitenganisha moto unapoa polepole, ile nguvu ya pamoja inafanya muwako wa moto kuwa mkubwa. Sasa ukitenganisha kuni, sasa ule moto unapoa polepole, kwa sababu kijina kimoja hata kama kina moto kiasi gani, kikibaki peke yake hakina nguvu kama kilivyokuwa na kijinga cha pili. Hiki kimoja hiki kitapoteza nguvu yake, hakiwezi kutosha kuchemsha chungu. Ndio maana tunapokuja pamoja tunaleta moto pamoja. Tunapokuwa wamoja tunamnena Kristo pamoja. Tunapokuwa pamoja tunaabudu pamoja. Tunapokuwa pamoja tunapokuwa pamoja tunaomba pamoja. Na watu wetu walikuwa wanamjua Kristo, walikuwa na abudu, walikuwa naomba. Katika zile siku ambazo kanisa haijaanguka, kulikuwa na maombi mengi, watu walikuwa wanatoa mapepo, wagonjwa wanafunguliwa. Sasa hivi miujiza iliyobaki ni miujiza feki tu ya kutengenezwa. Mtu anatengeneza miujiza anabuni, mtu anatengeneza misukule, vitu vingi vya kubuniwa na muuzaji wa mafuta na vitu kadha wa kadha vimetokea sasa kwa nguvu kubwa, kama namna ya kuvuna zaidi ya sadaka. Vitu vingi, na kwa sababu ulimwengu una shida, watu wana miili yao inaumwa, watu wana shida ya mahitaji, watu wana mambo mengi pamoja na umaskini. Mimi nimeona juzi mtu mmoja akisema inueni simu, watu wanainua simu, pesa njoo, pesa njoo, pesa njoo. Kweli kweli, hii ndio injili iliyokufa. Tukifika hapo sasa, hatuna kitu kilichobaki, Upentekoste unakufa, ukweli haupo. Maana wengi tumekuwa, hata wale wa kweli, kwa sababu ya matengano wamepoteza ukweli. Kwa sababu huwezi kujitenga, lazima umseme vibaya mwenzako. Huwezi kusimamisha mnara mahali ambapo kuna mnara unaolingana na wakwako. Ukitaka usimamishe mnara, lazima ukatae ule ulioko pale kwamba una kasoro, ili wakwako upate nguvu. Nikamwona tena mtu mwingine juzi akisema hakuna tena dhambi duniani, wezini, Mungu ameshasamehe dhambi na amesahau. Haya ni mafundisho mafu tu, hakuna mtu akukemea vitu vya namna hii. Haya ni mafundisho mafu mafu. Watu hawa wanaosimama na kupotosha dunia inawaangalia, kwa kuwa kila mmoja anajenga mnara wake, hakuna anayejenga ufalme. Hii imefanya Upentekoste unapoteza maana. Maelewa? Upentekoste umepoteza maana. Tunahitaji kurudi tena pale pa kwanza. Biblia inasema hivi, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Jukumu letu ni kutubia matengano. Matengano ni roho mbaya sana. Na matengano yakitokea, ile nguvu ya kwenda pamoja, ile movement inaisha. Na hapo ndipo tuliposimama. Ili tuendelee mbele, tunahitaji neema ya Mungu. Tukirudi pamoja, tukajiona kama watoto wa mtu mmoja, tukaanza kushirikiana, tukatambuana, tukapoteza maana ya dhehebu, tukasimamisha maana ya Kristo, kanisa litakuwa kwa nguvu kubwa sana. Kanisa litameza ulimwengu haraka. Na kwa sababu tukishakuwa wamoja, huyu atakemea dhambi, huyu atamtenga mzinzi, akikimbia kule anatengwa, kwa sababu kanisa ni moja. Lakini kwa matengano hayo, hata mtu akioa mke wa pili akimbilia hapa, amemwacha mke wa kwanza huko, anapokelewa. Mtu anakimbia hapa, ana vifedha vyake, ana vifedha vyake, Ana cheo chake, mkimtenga ameoa kimada, anakimbilia dini B. Dini B inampa cheo mzee wa kanisa. Kaacha mke wa kwanza, watoto wanateseka kwa sababu ya matengano. Angalia jinsi gani kanisa linavyopoteza maana duniani. Mungu atusaidie na kulisaidia kanisa lake. Lazima tukubaliane ya kwamba tunahitaji kurudi pamoja. Umoja, Yesu Kristo akasema mimi na Baba tu umoja. Tena alipokuwa katika maombi yake ya mwisho anasema, Baba, mimi siwatoi hapa ulimwenguni, naomba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki watu wake. Amen.